We continue on this trajectory. Na hii ndiyo kazi ambayo sisi tumekuwa tukifanya. Ndio mimi naangalia wenzangu wengine, na mimi sina shida na mtu, mnanijua jameni, mimi sina shida na mtu. Mimi sina shida na mtu, mimi nawaangalia tu. Lakini nawasikia huko hakuna kazi inafanywa, hakuna, wakiongea juu ya magari ni matusi, hakuna kazi na sasa jameni, mimi nataka niwaambie chama, hata chama hiyo ya rais ilikufa. Mimi niliomba kura ya Wakenya, si ndio? Nikiwa na mambo mawili, kuleta amani na kufanya ile kazi na kutimiza ahadi ambazo nilipatia wananchi, kama hii ya kuhakikisha ya kwamba watu wako na afya bora. Na hiyo kazi haifanywi kwa mdomo, kwa kushout huko. Mlinichagua niingie ofisi nifanye kazi, si ndio? Na Jubilee imekuwa ikifanya kazi. Barabara mnaziona mkitembea hapa Changamwe hii, hizi barabara zimejaa huku, zilikuweko jameni? Ilikuweko? Eh? Hivi karibuni pia tutafungua hii Dongo bypass, Dongo Kundu bypass. Tukifungua hiyo Dongo Kundu bypass, tuko na mradi tunataka kujenga na wenzetu wa Japan na wengine, mradi wa kuset up a special economic zone hapo, ndio wananchi waweze wapate kazi na vijana wetu waweze kupata ajira. Itawezekana bila hiyo barabara jameni? Itawezekana? Sisi tumekuwa kazi kama Jubilee, na kama mnakumbuka, mimi niliuliza kwa heshima tu, nikasema jameni, sina ubaya na ambition za mtu yeyote, kwa sababu kiti kubwa sio ya Uhuru, ni yenu nyinyi kweli. Kutoka MCA mpaka rais, nani anachagua? Si ni nyinyi eh? Hata mimi kura yangu ni moja tu, wananikumbusha kila siku, ah, huyo kura yake ni moja. Ni kweli yeah? Mimi sikatai, kura yangu ni moja tu yeah? Kama ya Mkenya mwingine. Lakini chama chetu cha Jubilee kimekuwa kazini, na mimi sitachoka kuzunguka kuonesha Wakenya kazi ambaye tumefanya, na mimi sitachoka kuambia Wakenya, chagueni hii chama yetu, mnaona hii chama yetu inafanya kazi, na tunataka kuungana na wengine kama wakina Joho na wale wengine ambao wanataka kazi, na ndio shughuli ziendelee. Ama inaendaje jameni? Ama inaendanga namna gani? Lakini wewe ambao unataka kuishi kuongea siasa mchana mpaka usiku, na wakati nilisema hivyo nikasema jameni, kwa heshima, kwanza tufanye kazi, tutarudi wakati wa siasa ukifika. Nikaambiwa wewe huna uwezo wa kutuambia tuache. Nikasema sasa hii mambo ya kutangatanga ni, akasema wacha sisi tutangatange. Nikasema basi ewala, kama hivyo ndivyo umeona ndio inakutosheleza, endeleeni. Sisi na wale tumebaki tufanye kipindi cha siasa sikifika, tutakuja tuseme na yetu si sisi. Sasa kipindi ya siasa imekuja na mtatusikia. Ha? Tunaelewana? Eh. Kuna wakati wa kazi na kuna wakati wa siasa. Sasa tunaingia kipindi ya siasa, kila mtu ako na uhuru sasa, wale ambao wametangulia na wale ambao tunaingia. Na niliambia watu hii ni marathon. Ya? Kwa sababu hii ni marathon. Hii ni marathon. Ukiona mtu akisema mimi sina project ya mtu mimi, lakini nitaangalia hata mimi kura yangu si nitaweka pahali ya mtu, mimi nitaamini. Na kama kuna mtu mmoja ama wawili watanisikiza, si nitawaambia mimi oni langu ni hivi, si ni namna hiyo? Ngoja ngoja ngoja, mosmos, waja. Haja kubwa tuungane. Nimeambia watu tukiwa hapo tumekuwa kwa